Kilemi amevitaka vyombo ama vyama vya ushirika kuwekeza mashinani, akisema hatua hiyo itawasaidia kuimarisha pato lao. Akizungumza kwenye kongamano la siku 5 la vyama vya ushirika, Kilemi amevitaka vyama hivyo vya ushirika kubuni mbinu tofauti kupitia sekta zilizoko, hasa ushirika katika sekta ya afya ulioanzishwa kwenye kaunti ya Nyeri ukionekana kuwa na ufanisi mkubwa kwa wanachama na mapato. Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Vyama vya Ushirika nchini Profesa Kamau Ngamau ametoa changamoto kwa vyama vya ushirika kukumbatia teknolojia ili kurahisisha utoaji wa huduma na utendakazi, akisema sheria zaidi zinaundwa na ni wakati mwafaka kwa sekta hiyo kujiandaa kikamilifu kwa mabadiliko hayo.
Ikiwa tutafaulu na kuleta value chains tatu ya mahindi, ya viazi na maziwa na ikafaulu, tutaweza tumetoa madalali katika ushughulishaji katika value chains hizo, na hii ikiendelea vizuri tutafanya hii katika nchi yote ya Kenya.
How do we leverage on big data in the cooperative movement? And knowing our cooperative movement is really, the setup is really very rural. How can we make sure that we have more people in the villages participating in the cooperative movement by again leveraging on the digital infrastructure we are seeing in the years we are living in?
We need to also bring in the other cooperatives, even the rural cooperatives. There are many other sectors where we do not have cooperatives. We are talking about the health sector, and right now the Nyeri County is pioneering health cooperatives, and they are here also to learn.